Majadiliano yanaendelea. Tunaanza na Mheshimiwa Noah Lembrice Sapatu na atafuatiwa na Mheshimiwa Jafari Wambura Chege.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kushukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi hii, lakini pia nishukuru wananchi wangu wa jimbo la Arumeru Magharibi. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa katika mazingira tulio nayo ya kuchangia bajeti hii, tunaamini kwamba bajeti hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu inakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2021-22. Mheshimiwa Spika, ndio maana hapa tumeanza mchakato huu. Lakini Spika, kabla sijaendelea, ningependa sana kusema maneno machache kabla sijachangia. Mheshimiwa Spika, nitumie maneno ya Mungu. Wakati ule Yesu alipokuwa alikuja duniani kwa ajili ya kuokoa dunia, alikuwa na wanafunzi wake 12. Lakini katika wale wanafunzi walikuwepo, Yesu akatabiri kwamba kuna wawili watakaomsaliti. Alikuwa ni Petro na Yuda Iskariote. Lakini Mheshimiwa Spika, alipokuwa pia akiendelea, alijaribiwa na shetani sana, akampandisha juu ya mlima mkubwa sana, akamwambia, ukinisujudu nitakupa dunia hii yote, itakuwa ya kwako na miliki zote. Lakini Yesu akamwambia, rudi zako nyuma shetani, kwa sababu miliki yote hii ni ya kwangu. Mheshimiwa Spika, nayasema hayo, lakini pia alipokuwa akiendelea alikutana na watoza ushuru. Watoza ushuru wakamuuliza, sisi tufanye nini Bwana? Akawaambia, na ninyi mtoshewe na mishahara yenu. Mheshimiwa Spika, nimeona nianzie na hapo. Mheshimiwa Spika, nasikitika sana. Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zake zote na nia yake yote na moyo wake wote, leo tunapata kina Yuda. Mheshimiwa Spika, leo Mheshimiwa Spika, kina Yuda wamejitokeza kumsaliti Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano. Inasikitisha, mzee wa watu ametangulia mbele ya haki, hawezi kujitetea, lakini ninyi mlioko ndani na nje mnataka kumdhalilisha. Hakika asilani kabla hamjamdhalilisha Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano, nina hakika Mwenyezi Mungu atawashughulikia usiku na mchana. Mheshimiwa Spika, Dr. Magufuli alifanya kazi ya kuwaaminisha Watanzania kwamba kweli ni rais anayejali maskini, anayejali taifa hili, kama alivyokuwa mtangulizi wake rais wa jamhuri ya serikali ya kwanza Nyerere, alifuata hizo nyayo na serikali zote zingine zilizofuata, alionyesha njia kubwa. Alipokuwa akitunadi, Mheshimiwa Spika, niliumia sana napoona kwenye mitandao watu wanachafua hali ya hewa, anachafua hali ya hewa Magufuli. Hata panya akitoboa gunia kule nyumbani kwa mtu, Magufuli, kwa sababu yeye hayupo. Kama kuna watu wamefanya ufisadi kule kwenye wizara, sijui kwenye bandari, sijui kwenye nini, kwenye halmashauri, watu wanasema Magufuli kawatuma. Mheshimiwa Spika, nasikitika sana, lakini Mwenyezi Mungu atawashughulikia kabla ya siku zao si nyingi. Mheshimiwa Spika, kina Yuda hawakosekani, lakini tunawaambia ninyi ambao mnadhani mtaishi milele, hakuna nafsi, kila nafsi iliyoko hapa kwenye bunge hili na nje ya bunge hili itaonja mauti. Hakuna anayedumu milele, wala hatuna mji udumuo katika dunia hii. Mheshimiwa Spika, lakini pia Mheshimiwa Spika, Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni msaidizi wa Dr. John Pombe Magufuli, Na Mheshimiwa Rais wetu wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa mwaminifu na mwadilifu, na ndio maana Mwenyezi Mungu amemuonekania akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtaona jinsi gani mama yule rais wetu mpendwa amehakikisha kwamba wale waliokuwa wanatazamia kwamba atabadilisha serikali kwa asilimia sijui ngapi, amesema kazi iendelee. Sasa msifikiri kwamba kwa mwelekeo huo Mheshimiwa Rais aliyoko ataweza kumsaliti Magufuli. Legacy ya Magufuli itaendelea kubaki sasa na hata milele. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba sasa niendelee kutoa mchango wangu. Mheshimiwa Spika, ninajua kabisa Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani ya mwaka 2020-21 imefanya kazi kubwa na hakuna mtu asiyejua, hakuna asiyeona. Kwenye dispensary tumefanya vizuri Chama cha Mapinduzi, kwenye mabandari, kwenye reli, kwenye masuala ya hospitali na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Spika, barabara nchi hii ni kubwa, lakini imetekelezwa ilani kwa asilimia 90 kuunganisha mikoa yote ya Tanzania. Hakuna ubishi, na anayebisha hapa asimame. Hii nchi ni kubwa. Hata kule Roma, mji wa Baba Mtakatifu, unajengwa mpaka leo, wajenzi wapo wanajenga. Mheshimiwa Spika, tunakwenda kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 21-22. Sasa ni kazi yetu kuikumbusha serikali kwamba kuna mapungufu yale madogo madogo yaliyoko kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu, wilaya na kwa ujumla na mikoa. Sasa ni wajibu wa serikali yetu kwenda kutekeleza kwa kutumia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu katika maeneo yote. Mheshimiwa Spika, kuna swala la ahadi ya waheshimiwa viongozi wetu, awamu ya 5, awamu ya pili, awamu ya 3, awamu ya 4, awamu ya 5 ambayo kwa sasa ndio hayati Dr. John Pombe Magufuli aliahidi mabarabara za lami kule kwenye majimbo yetu, aliahidi hospitali kutengenezwa. Mheshimiwa Spika, ningeomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu yeye tunamwamini na tunamuona ni mchapakazi, yeye ndiye anasimamia shughuli za serikali bungeni. Hebu sasa serikali ije na mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba hizi ahadi ambazo waheshimiwa marais wetu wanatoa, waheshimiwa mawaziri wahakikishe kwamba wameweka kwenye bando moja ili iweze kutekelezwa kikamilifu na iweze kuwepo katika reference. Mheshimiwa Spika, hii swala la ahadi inasumbua sana wananchi kwa sababu wanasema rais ametuahidi. Kila siku anasema mbunge wakumbushe, wakumbushe, na sisi ni wajibu wetu kama wabunge kuikumbusha serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na imefanya kazi kubwa, imetekeleza ahadi nyingi, imepungua hizo ndogo tu, lakini ningeomba Mheshimiwa Spika ingewekwa kwenye bando moja ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri. Kwa mfano kwenye jimbo langu mwaka 2000 awamu ya 4 iliyoahidiwa barabara ya hospitali ya Olturumet, hospitali ya wilaya kwa lami. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameahidi barabara ya Mianzini Timbolo Ngaramtoni. Barabara iliahidiwa na Mheshimiwa Jafo, barabara ya kwenda hospitali ya Nduruma Bwawani. Mheshimiwa Spika, na majimbo mengine yote Tanzania, najua hii nchi ni kubwa, lakini ni wajibu wetu kuendelea kuikumbusha serikali yetu tukufu na sikivu kuhakikisha kwamba imeondoa hizo ahadi za waheshimiwa marais wetu. Mheshimiwa Spika, swala la ajira. Mheshimiwa Spika, kama tunavyojua serikali inajitahidi. Sasa niombe ijitahidi sana kuboresha katika sekta binafsi na kwa ajili ya kupata mazingira mazuri ya kuanzisha viwanda vidogo na vikubwa ili vijana wetu ambao wanahangaika huku na huku waweze kupata ajira. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la kilimo, kuna mashamba makubwa yametelekezwa Mheshimiwa Spika. Kama mashamba haya yangeweza kuchukuliwa na Wizara ya Kilimo ikaunganisha kama wale masetla walivyokuwa wanalima kahawa, maharage, mahindi, ingeweza kuleta tija na ajira Mheshimiwa Spika. Na bado naamini kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, itaendelea kuchapa kazi na kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanafanya kazi vizuri.
Kwa mfano kwenye jimbo letu, jimbo langu, Mheshimiwa Spika, kuna mashamba makubwa kama ya Aga Khan. Imechukua mwaka 2006 ikisema itajenga chuo kikuu zaidi ya eka 3,000 hadi leo 1,500. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaamini Wizara ya Ardhi itakwenda kufuatilia shamba hilo ili kujua hatima yake. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema kuchangia katika ardhi na ajira, Mheshimiwa Spika, kuna swala la mfuko huu wa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Ninaomba wizara husika ije na mpango mahususi wa kuboresha mfuko ule ukae vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hivi sasa kuna utata mkubwa katika mfuko huo. Watu wanaopata mikopo ni 18 mpaka 35, lakini utaona ni jinsi gani bado watu wa age hiyo bado wako shuleni. Sasa ni vizuri wakaja pia na marekebisho kama itawezekana, wakatoka 18 wakaanzia 18 mpaka angalau 40. Hapo utapata watu wengi ambao wataongeza uchumi na wataanzisha biashara. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.
Asante Mheshimiwa Noah Lembrice Sapatu, mbunge wa Arumeru Magharibi.
Kampuni ya BF Suma ni kampuni kutoka nchini Marekani inayojihusisha na kutoa huduma ya virutubisho lishe kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo matatizo ya mifupa na viungo vya mwili, upungufu wa kinga mwilini, mfumo wa uzazi hasa kwa wale wenye shida ya kupata mtoto, kuharibika kwa mimba, kuwashwa sehemu za siri, afya ya uzazi kwa wanaume, changamoto ya tezi dume, kurudisha heshima katika tendo la ndoa, mfumo wa tumbo na umeng'enyaji wa chakula, vidonda vya tumbo, bawasiri, choo kigumu au kutokupata choo, kuwa na gesi na tumbo kunguruma, matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu na moyo, magonjwa ya presha, sukari, miguu kuwaka moto pamoja na kufa ganzi na cholesterol. Kwa upande wa afya ya watoto, warejesha hamu ya kula, kuimarisha afya ubongo, kuongeza kumbukumbu, kushika masomo vizuri na kadhalika, kuboresha ngozi kwenye matatizo ya harara usoni, mapunye na kufanya ngozi kuwa nyororo. Sasa basi, kampuni hii kubwa ya BF Suma yenye kutoa huduma ya virutubisho lishe ipo Arusha, Kondo Building, Kaloleni, wanatazamana na kanisa la Pentecosti. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0653285668 au 0763809589 na 0676909202 au watembelee kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram BF Suma Shop _Arusha, Facebook BF Suma Shop Arusha. Maisha ni afya. BF Suma, hujali maisha yako.